Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naambiwa katika siku za karibuni hapa mwanamuziki Zuchu kutoka WCB basi aliweza kumfikishia zawadi nono sana Diamond, kitu ambacho kiliweza kufanya katika mitandao ikaibua story nyingi. Na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuteka katika mitandao ni baada ya zawadi kubwa ambayo Zuchu ameweza kuitoa kwa Diamond, ambayo ina thamani ya pesa nyingi sana. Na mzigo huu inaonekana kabisa Diamond ameweza kufurahia kwa sababu anaamini kuwa Zuchu anajua vile vitu ambavyo Diamond huwa anavipenda na ni asset, tunasema ni kitu ambacho cha kudumu, na kama inatokea basi kuna jambo lolote la kuweza kama ni tatizo basi unaweza ukatumia kitu hicho kama sehemu sahihi. Na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu basi kimeweza kuinspire wanawake wengi na kugusa mioyo ya wanawake wengi kuweza kutamani kuwafanyia surprise wanaume wao kwa style hiyo. So unaweza ukawa hujaweza kulitimiza kwenye Valentine's, lakini unaweza ukawa umelibeba na siku nyingine unaweza ukalifanya surprise kwa mwanaume wako. As we all know kwamba wanaume tunapenda sana zawadi kutoka kwa wanawake ambao tunawapenda, lakini haitakiwi kuwa kikubwa sana, lakini hata kile kidogo unazoweza kukitoa basi ukikifikisha, naamini mwanaume au mpenzi wako au mtu ambaye upo naye kuna mahusiano au mume wako anaweza kukipokea thabiti. Na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu ni kikubwa, so tunakuja kuona kwamba aliweza kumnunulia saa aina ya Patek Philippe ambayo ina cost dola karibia nyingi sana, almost hata milioni 10 zipo, milioni 2, milioni 1, laki 4, laki 5, zipo hadi za laki na nusu hadi 50,000 zipo zinapatikana, lakini kwa ile ambayo ameweza kumletea Diamond ni zawadi kubwa na ina cost gharama nyingi sana, almost kama dola 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo ni approximation ya hela nyingi sana, milioni 30 na kitu mtu ameweza kuweka, ni nyumba ya mtu. Kwa Diamond alivyokuwa anajidai ni kwamba ni nyumba ya mtu. So kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi hii ni sehemu pekee ya kuweza kupata stories zote. So drop like yako, comment na usisahau kusubscribe. Till next time, this is Bongo Media. Tunawapenda sana na tunawashukuru kwa muda wako na kuweza kuamini katika Bongo Media, familia kubwa. Asante na nikushukuru, endelea kuwa pamoja na Bongo Media, hii ndio sehemu sahihi.